Hapa Mrima wakati alimwambaa Sagilu ni kwa sababu wakati walikuwa katika walikuwa kwenye mkahawa ule wa Sagilu Mpenda Bure, si ndio? Alijaribu kufanya nini? Kumpa usuhuba nani? Mangwasha, si ndio? Mangwasha. Na wakati Mrima aliingilia, na aliingilia kwa kumuonyesha heshima nani? Sagilu. Lakini Sagilu hakuona hayo kama ni heshima. Ndio maana alimwambia kijana, fahamu kwamba nahodha kamwe haogopi nini? Mawimbi. Lakini kutokea wakati huo yeye Mangwasha wakiwa na Mrima hawakwenda tena katika mkahawa huo. Unaelewa? Hawakwenda tena. Kwa hivyo hapa tunaambiwa alimwambaa mzee huyo kama upele. Pia alienda mbali na nani? Mrima alifanya nini? Alienda mbali na nani? Na Sagilu. Akimwona anafanya nini? Anatokomea, si ndio? Anaenda upande mwingine. Twende ukurasa wa 20. Tuanze pale juu. Mangwasha alimjibu.
Mangwasha alimjibu. Hajawahi kumjibu mkubwa wake namna hii. Alihisi kuemewa mno na ushawishi huo kutoka kwa mjini wake. Kijana fukara kama yule mwenye kula matango ya macho atakupa nini? Sagilu anakuhakikishia maisha ya kifahari na saladi za kila aina. Wewe umekazana kufuata kijitu kama kile kisicho mbele wala nyuma. Ninakuonea huruma sana. Mangwasha alitia tabasamu. Aliamini kwamba hii ni silaha inayoweza kuangamiza kusudio baya. Bwana Chifu, penzi huzidi mali. Maisha mazuri hayapatikani katika pesa tu. Ninaomba tuyaache haya kwani ni mambo yangu ya kibinafsi. Hayahusu kazi yangu. Ikiwa kazi yangu ni mbaya niambie, lakini maisha yangu niachie mimi. Mangwasha alijisikia kusema bila kitu. Toka mbele yangu. Kwenda. Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuchagua wachumba. Ndiyo maana daima mnabaki nyuma kama makoti. Hata sijui kwa nini nilikuajiri. Umenivunjia heshima kumkataa rafiki yangu.
Haya, tufike pale. Kwa hivyo hapa huyu ni nani? Chifu Mshabaha anamwambia Mangwasha, ndio maana daima mnabaki nyuma kama makoti. Yaani alikuwa anamwambia yeye na Waketwa wengine wanabaki nyuma kwa sababu anawaambia hawana nini? Hawana akili. Ni kwa sababu nani? Ni kwa sababu Mangwasha amemkataa nani? Sagilu na kumkubali nani? Mrima ambaye hana chochote. Twende ukurasa huo wa 20. Kwa hiyo tunataka ndio maana daima 24. 24. Mikononi, tuanze hapo juu mikononi.
Mikononi alibeba kifurushi kilichokuwa na karatasi yenye rangi ya kuvutia. Mrima alimtazama sana, akafahamikiwa kuna mahali alipomwona mwanamke yule. Hakumbuki ni wapi hasa, lakini alimwona mahali. Kaalikwa na nani pale? Mangwasha alimtazama Mrima akamwona amejawa na wasiwasi. Mrima naye akazidi kumkazia yule mwanamke macho. Kwa kadri alivyomtazama, ndivyo alivyozidi kupata fahamu ni wapi hasa alipomwona. Mrima alimwona akipishana na watu huku akiwakaribia ili kutoa zawadi aliyokuwa nayo. Alipofika karibu, Mrima sasa alimtambua. Alikuwa ni yule mwanamke aliyetumwa na Sagilu siku moja kumletea barua afisini mwake. Barua hiyo ilisheheni kashfa, vitisho na matusi.
Alipomaliza kuisoma, alianza kumsaka mwanamke yule, lakini alikuwa ametoweka kama moshi. Hakumwona tena hadi sasa.
Tufike pale. Kwa hivyo hapa ni nani huyu? Si ni Sihaba? Alikuwa amepotea. Na hapa kumbuka ni harusi, ni siku ya harusi ya nani? Ya Mrima na Magwasha. Wakati ambapo alileta ile zawadi ambayo baadaye ililipuka, si ndio? Kwa hivyo ndio maana baada ya muda Mrima alikuwa anafikiria alimuona wapi yule msichana, akakumbuka kuwa ni yeye alikuwa ametumwa na nani? Na Sangilu kumletea barua ambayo ilikuwa na vitisho na matusi, kwa sababu alikataa kumwacha nani? Magwasha, ndio yeye Sangilu aweze kuhusiana naye. Twende ukurasa 27, upelelezi wa polisi.
Upelelezi wa polisi haukufika popote. Hakuna aliyemjua mwanamke yule. Hakuna aliyemjua mwenye gari lililomleta pale.
Haya, tuanze haya ya mwisho, Mrima.
Mrima alianza kushiriki ulevi, akawa anakesha katika vilabu vya pombe. Watoto walishinda wakimsumbua mama yao. Walitaka kujua aliko baba yao. Mama hakuwa na jibu ila kuwapumbaza kwa ahadi za uongo. Mwishowe, Mrima alikosa kufika kazini mara kwa mara. Alianza kuhepa kazi na kupotelea ulevini. Alipofika nyumbani, alikuwa hatazamiki. Nguo zilikuwa chafu, zilinuka uvundo wa pombe. Nywele zake zilitimka. Macho yake daima sasa yalikuwa mekundu kama ya mvuta bangi. Haya yalimshangaza Mangwasha sana. Akaanza kuchunguza kilichosababisha mabadiliko haya ya ghafla ya Mrima.
Kwa hivyo hapa ni kwa namna ambavyo kutuonyesha namna ambavyo Mrima alikuwa amebadilika. Si alikuwa amebadilika kabisa. Kumbuka hapo tunaambiwa vile walikuwa na katika hapo awali walikuwa katika fungate, baadaye wakafanya nini? Wakajifungua watoto wawili, lakini mambo yakaanza kufanya nini? Kubadilika. Kwa hivyo tunaona yale mabadiliko ya Mrima ambaye anakuwa mnywaji pombe na pia anakosa kuhudhuria kazi. Twende ukurasa 58, pesa zimeamua kuniambaa kama muuaji. Tuanze ukurasa haya ya pili katikati. Alikumbuka kuna mikoba katikati. Ama anza ghafla Magwasha.
Ghafla Mangwasha aliinuka akaingia chumbani mwake. Huku alipindua kila kitu akitafuta angalau noti iliyojificha mahali. Alichakura ndani ya vipochi na mabegi. Akafungua masanduku na kuchakura, huku akivitoa vilivyostiri humo. Hakupata kitu. Alikumbuka kuna mikoba miwili iliyotumika humo chumbani na ambayo haitumii. Aliikimbilia na kuzidi kuchakura, lakini wapi. Mchakuro huo ulipokamilika, alishusha pumzi na kusema, pesa zimeamua kuniambaa kama muuaji.
Kwa hivyo hapa tunaona umaskini wa nani? Umaskini wa Magwasha, si ndio? Umaskini, ana kazi na hata hawezi akamudu nini? Kuwa na pesa zake zinazokidhia mahitaji. Si ina maana kuwa anapewa ujira mdogo. Haya, tuendelee ukurasa 59 upande huo mwingine. Unataka kuwaita polisi? Ehe. Haya tatu.
Unataka kuwaita polisi? Ehe.
Alicheka kwa benzo. Waite, unadhani mapenzi yanaogopa polisi? Wapigie simu waje. Hii hapa simu. Kwani naona hiyo yako haina credit. Alimnyooshea rununu yake. Mangwasha alisalia kumkazia macho tu kama aliyeona kizuri.
Baada ya yeye kutafuta zile pesa anapata hana pesa, Sagilu anaanza kubisha, si ndio? Kwa ukali. Kisha yeye anaanza anafanya nini? Yeye mwenyewe wakati anamuona anaanza kutaka atoke pale. Lakini yeye Sagilu anasema yeye haogopi, anataka aite polisi. Ndio maana yeye Mangwasha alikuwa tu amemkazia kumuona, si ndio? Kwa sababu kwanza alimshurutisha bila kujua ni nani, lakini wakati alifungua mlango kwa sababu ya kushangaa, alishangaa kwa nini Sagilu anakuja hadi kwake nyumbani. Kwa hivyo ni kutuonyesha kuwa yeye hakutegemea Sagilu atakufanya nini? Atakuja pale kwake. Kuonyesha kuwa hakuwa na uhusiano hata kama alikuwa anajua Sagilu anamtaka na bado alikuwa na shida, hakuwa anamtaka, si ndio? Kwa hivyo inaonyesha kuwa yeye ana mapenzi kwa nani? Kwa mumeo. Na pia katika nafasi za wanawake inaonyesha kuwa yeye amedhibiti nini? Ndoa yake, si ndio? Hataki kutoka nje vizuri. Ukurasa 61 kuhusu ni pale kwenye ni ndoto ile ya kutisha ya Mangwasha wakati aliona jinyama. 61. Tuanze. Jinyama nyeusi lilikuwa jeusi pale juu.
Jinyama lilikuwa jeusi, limeota nywele ndefu hadi usoni. Lilitoa sauti kama radi. Kila alipofunua kinywa kutoa sauti, matonge makubwa ya meno yalionekana. Ulimi wake mrefu na mwekundu ulishuka hadi kidevuni. Macho yake ya kutisha yalimtazama Mangwasha kwa ghadhabu.
Vizuri. Kwa hivyo ni ile ndoto mbaya ya nani? Ya Mangwasha, kuonyesha kuwa ndoto ile ilikuwa imeletwa na ule mji wa nani? Wa Sagilu, si ndio? Haya, tufike pale, tutaendelea tukirudi.